Mimi kwa jina naitwa Jackson Kilumile, ni mfanyabiashara maeneo ya Aga Khan. Nimefarijika sana na uzinduzi wa daraja hili. Kwanza inakwenda kuua foleni iliyokuwepo maeneo haya. Kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya foleni, kuvuka maeneo ya Salenda kuunganisha shortcut kuelekea Kinondoni. Imekuwa ni changamoto sana, lakini naamini kupitia daraja hili changamoto hiyo imepungua kwa asilimia 80 hadi 90. Kwa kweli ni hatua kubwa sana, ni jambo la kujivunia sana na ni jambo la kupongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ni jambo kubwa sana, anastahili sifa za pekee.
Foleni ambayo ilikuwa inatumika upande wa daraja Salenda itakuwa imepungua. Ina maana yani watu wanaotoka kule upande wa Masaki kuja Posta hakuna haja ya kuzunguka tena mpaka Salenda, watakuwa na uwezo wa kupita kutumia hii daraja ya Tanzanite, na pia kwa wale ambao wanatokea upande wa Mwenge watakuwa wanaenda moja kwa moja kutumia Salenda. Kwa hiyo itakuwa imepunguza foleni kwa namna nyingine. Ila kikubwa tu labda cha kuongezea kule keep left ile roundabout wangejitahidi kutengeneza njia nyingine isiingiliane na ile ya Mwenge, kwa sababu itakuwa inaleta foleni kwa baadaye, labda kwa muda wa jioni, kwa sababu pale italazimika tena trafiki kuongoza magari mengi, vingine watakuwa wanatumia njia ya baharini kule ambayo ina matumizi mengine mengi zaidi. Hii daraja ina muda mrefu sana, manake kwa wastani inawezekana ikawa inachukua miaka 100 kwa uhai wake. Kama tutaitunza vizuri, manake watumiaji wa magari wazingatie sheria na alama ambazo zimewekwa kwenye daraja. Alama za barabarani zinaonyesha kama inakuonyesha pale usifanye hivi, basi watekeleze. Kuna bumps zimeonyeshwa kule, manake ibidi watekeleze zile bumps. Kama hawatafuata sheria zile, manake italazimika kuliharibu daraja kabla ya wakati wake. Kwa cha kuwatakia ni kwamba wazingatie masharti, kwamba alama za bumps zilizowekwa kwenye daraja hili wazitumie kwa uangalifu kama vile ambavyo wao wamesomea kwa chuo. Itakuwa imesaidia zaidi, tutaimarisha daraja hili zaidi.
Kwangu mimi kwa kivutio kama hichi mimi naona kama ni yani neema vile yani. Ila naendelea kumpongeza huyu mama kwa jambo hili aliloweza kufikia kwa leo hii, maana hata mtu akitoka huko zake Ulaya akaja akapita mazingira kama haya anaona kama yupo dunia nyingine yani. Mimi kwa upande wangu mimi ni kwanza na washauri watumiaji wa vyombo vya usalama barabarani kama pikipiki na gari na watembea kwa miguu vile vile. Kitu kama hichi ni kwanza ili kionekane katika hali yake zaidi ni kutunza yani. Tukitunza hili daraja ili liweze kuwa katika kivutio cha utalii kwenye nchi yetu hii, kwa sababu kwanza litapunguza msongamano wa magari kwa nchi hii, kwa sababu maeneo ya pale Salenda kuna msongamano unakuwepo pale, lakini kwa ajili ya hili daraja lipo hapa, mtu unaweza ukakatishia hivi unatokea maeneo ya pale Oysterbay unaenda unakoelekea.
Kwanza naipongeza serikali ya Mama Samia kwa kuweza kuboresha na kupata madaraja wastani daraja la pili kama sikosei, lile la Kigamboni pamoja na ile kuvuka kwenda Mikocheni au Coco Beach. Kwa hiyo napongeza serikali iweze kuongeza juhudi na kutengeneza daraja kama hizi kupunguza foleni ambazo zimekuwa kama ni kero jiji la Dar es Salaam. Tunze rasilimali kama hii ni si rahisi, mapesa mengi yametumika, ni kodi za wananchi pamoja na misaada ya watu binafsi, lakini tutunze barabara, tufuate sheria kuhakikisha tunapata maendeleo ya kutosha. Wito wa serikali waendelee kujitahidi kuboresha maeneo mengine tuweze kupata maendeleo zaidi.
Na naitwa Harun Suleiman. Mimi nafikiri itasaidia sana msongamano kwa sababu kutokana na upeo wa nafasi yenyewe ulivyo na daraja lilivyo kubwa na njia yenyewe ilikuwa nayo, kwa sababu kule foleni kidogo inakuwa kubwa, nafikiri itapunguza zaidi foleni. Mimi nafikiri wafuate utaratibu kama ulivyopangwa, sehemu ya miguu kwa miguu na gari kwa gari, lakini sio kwa mtu wa miguu akaenda kwenye barabara upande wa magari, ni kitu cha hatari zaidi.